Siri ya maisha sio kufanya vitu sahihi, bali ni kufanya vitu sahihi katika muda sahihi. Show hii inadhaminiwa na Mshindi Designers. Nenda ukawaone, wako wilaya ya Bahi jijini Dodoma, wakakutengenezea nguo kali kama hizi. Wanatengeneza masuti ya kila aina, nguo za kila aina. Ukifika pale Mshindi Designer utajipatia nguo yoyote ambayo unahitaji wewe. Ndio maana hapa Victor Mshindi mimi nimetokelezea namna hii. Hehe. Wenu tusogeze kwa mtaalamu wetu ambaye ataelezea kiundani zaidi kuhusiana na kufanya vitu sahihi katika muda ulio sahihi. Kumbuka tu, usifanye vitu sahihi, bali fanya vitu sahihi kwa muda ulio sahihi.
Uzuri wa kufanya vitu kwa majira ni kwamba vinaweza kuwa vitu vya kawaida, lakini vikakuletea matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Umewahi kufikiria, maandiko yanasema hivi kwenye ile Yohana sura ya 5, kile kisima kilikuweko siku zote pale, ni maji ya kawaida, ni kisima cha kawaida, lakini kinaacha kuwa cha kawaida kwenye majira fulani, malaika akiingia. Hicho alichokuwa anakifanya kwenye majira hayo, kuingia kwenye maji, ukikifanya nje ya majira, yale maji hayana kitu anaweza kufanya. Are you getting my point? Ilikuwa ni issue ya timing ya majira. Kuna vitu ni vitu vya kawaida ukivifanya nje ya majira, lakini ukivifanya katika majira yake ni vitu vya kugeuza maisha yako. Utoaji unaweza kuwa wa kawaida siku nyingine, lakini sio siku ambapo Mungu anatia mzigo ndani ya moyo wako wa kutoa pesa. There is not a time unafanya kitu ambacho umeagizwa alafu kisiwe na matokeo yasiyokuwa ya kawaida. There is not a time. Ni vizuri kufanya vitu vizuri wakati wote, lakini ni vizuri kuvifanya wakati tunapoagizwa zaidi.
Wow. Nadhani umeshajifunza kuhusiana na kufanya vitu sahihi katika muda sahihi. Endelea kuwa na mimi YouTube, Facebook and Instagram uweze kujipatia madini mazito kama haya ambayo yatakusukuma kwenda mbele. 2023 is the year of gaining. Ciao.